Lakini hili jambo baada ya kuwa na kitengo cha walimu wanawake, na sisi kama walimu wanawake katika wilaya yetu ya Kibaha, tukaona sasa namna gani tuweze kuendana na spidi alionayo Mama Samia. Tukaona miongoni mwa spidi ambayo tunaweza tukaendana nayo ni kuwaleta walimu wanawake pamoja na kuwapa elimu, sababu ukimuelimisha mtu unakuwa moja kwa moja umemwezesha kwa namna moja ama nyingine. Tunategemea tutakuwa na vitu vingi sana. Kwa hiyo tunaomba kila tukaona sasa mwaka huu tuanze vipi na tuumalize vipi, na ndio maana tumeona tuwaletee kongamano kubwa la walimu wanawake. Lengo ni kuinua kipato, lengo ni kuwafanya walimu wote tuwe karibu zaidi. Ukiwa karibu na mama, maanake unakuwa karibu na baba. Kwa hiyo tumeona ni kwa namna moja ama nyingine, tumeanza kwa walimu wanawake, tunaamini chachu tutawaambukiza na wanaume, maana kwenye walimu wanawake maanake pia hata walimu wanaume wapo. Kwa hiyo tunaamini tutawaambukiza na walimu wanaume, na hatimaye tutafanya kongamano kubwa likiandaliwa na chama cha walimu wilaya ya Kibaha, ili watu wote wajue sasa walimu wameamua. Tunachoshukuru Mungu kwamba tunategemea baada ya kongamano hili walimu wote watakuwa tayari wameshapata uelewa wa kwenda kuanzisha miradi mbalimbali. Kwa katika kuanzisha miradi mbalimbali, sisi kama kitengo cha walimu wanawake tutakuwa tunafuatilia, kwa sababu tutawaleta wataalamu wengi ili waweze kufundisha vitu mbalimbali. Lakini sasa jukumu la sisi viongozi ni kufuatilia vile tulivyofundishwa, miradi tuliyoelekezwa, je, tunaweza kuifanyia kazi?
Ni kumkwamua mwalimu mwanamke kwenye nyanja mbalimbali, hasa nyanja ya kiuchumi. Tunaona wimbi kubwa la walimu wanawake ambavyo linaingia katika mikopo umiza, kwa tumefikiria tuwape elimu ya kifedha, kwa maana namna gani wanaweza kuhandle hii mikopo. Na baada ya tamasha hili ndio tumefikiria sasa kuwafanyia walimu wanawake, kwanza waunde vikundi mbalimbali vya kijasiriamali, ambapo sisi kama chama sasa cha walimu tutakuwa walezi wa vikundi hivyo na kuvisimamia, ili kuona walimu wanaweza kujikwamua na kupata vipato mbalimbali, kwa mfano utengenezaji wa batiki, labda utengenezaji wa sabuni na kadhalika mashuleni. Na tutahakikisha vikundi hivi vinakuwa ni endelevu na kuwasaidia walimu wanawake.
Sawa.